Nilizungumza mwanzo kwamba mimi nilikamatwa na samaki pisi tatu, abiria wangu kwenye basi, tukaomba rula, hamkujua. Sasa jana rula bungeni, lakini niseme tu kweli kutoka moyoni, mimi kama chifu kwa mara ya kwanza leo nimeamini Wagogo watani zangu kumbe wana akili kubwa sana. Ulichokifanya Mheshimiwa Naibu Spika kusamehe, Mheshimiwa Spika, ulichokifanya kusema ukichukizwa unasamehe, waziri ajitafakari. Hilo ni neno kubwa, bora hata ungechukua hatua nyingine. Hilo neno la kwamba mtu amekuuzi kwa hatua ile halafu unakaa kimya. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, wizara hii tumekuwa na mawaziri na nakumbuka watano, tena wote madokta. Mheshimiwa Rais wangu Dr. Magufuli, Dr. Mathayo, Dr. Kamani, Dr. Tizeba, wote hawa walifanya kazi yao nzuri na uvuvi haramu walikuwa wanapambana nao kwa staili yao kama viongozi. Leo tumeleta mgambo, sijui shule za design gani hizi, kila siku huwa wanashangaa. Lazima tufike mahala tuchukie. Sijui ni mtu wa design. Na Mheshimiwa Spika, ni huwa nasema kila siku ni vizuri tukakaguliwa vyeti. Watu wana elimu za kuungaunga, unamkabidhi taifa kama hili, tutakufa. Kuwaita ili tutekeleze zoezi la operation. Yeye ndio mtunga sheria, hujui sheria za bunge jinsi ya kuarrest bunge, anazijua kabisa, anaamua kukiuka kwa kutafuta kiki, na huu urais utakuja kuwatokea puani. Hata sisi Wasukuma, hata sisi Mheshimiwa Spika, Wasukuma tumelia na tumelalamika tulipokosa msaada, tumefanya ulichokifanya wewe. Tumeamua kunyamaza na kumwachia Mungu apambane naye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.